Haleluya! Kristo Yesu ambaye ukisoma katika Yohana mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, neno linatuambia hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na ndani yake huyo ndimo kulimo kuwa ule uzima, kwa sababu vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichoweza kufanyika. Ndani yake ndimo kuna uzima, na ndani yake ndimo kuna kushinda, na ndani yake ndimo yeye aliyekuja awe nuru, ambaye hata giza halikumuweza. Yesu Kristo ambaye alikuja ulimwenguni. Kumbuka nazungumza kushinda upinzani, kushinda majaribu, kumshinda shetani na malaika zake kwa neno. Leo Wakristo wengi wanashindwa na mitihani kwa sababu neno halikai ndani. Nataka nikwambie hakuna njia ya kushinda ulimwengu, hakuna njia ya kushinda majaribu, hakuna njia pasipokuwa na neno. Lazima tuwe na neno, kwa sababu neno ndiyo mambo yote. Yesu Kristo aliyefanyika mwili, ni sayansi ya ajabu, akafanyika mwili akaja kwetu tukauona utukufu wake. Ndio maana hata leo tunapoliamini neno, tunapolikubali neno, tunauona utukufu wa Bwana, tunaziona nguvu za Bwana, tunaona matendo makuu ya Bwana, tunaona Mungu akilithibitisha neno lake. Mungu yupo, Kristo Yesu yupo, na yupo kazini hata leo. Masaa 24 anafanya kazi. Hata leo ameshinda apate kushinda. Ndio maana tunapokuwa na hili neno, na sisi tunakuwa washindi na zaidi ya kushinda. Neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu ni nyundo. Neno la Mungu linajitosheleza. Tutashinda upinzani wote kwa kusimama na neno, kulikubali neno, kuliamini neno, kutembea na neno, kuishi na neno, kulikiri neno la Mungu, kulisema neno la Mungu. Kuna watu vinywa vyao vimejazwa matatizo. Yaani yeye kazi yake ni kukiri matatizo. Ndio hao wanaozaaga na watoto wanawaita kina shida, kwa sababu ya majaribu yake. Vijana wangu, msije mkaita watoto kwa sababu ya changamoto mlizopitia. Mungu hafanyi kazi na matatizo ya wanadamu. Mungu hafanyi kazi na changamoto za wanadamu. Ukitaka umbane Mungu kwenye kona, mtafute kwenye neno lake. Tumtafute kwenye neno, tumtafute kwenye neno, tumwendee kwenye neno. Kwa sababu anasema katika Hesabu kwamba yeye si mtu hata ajute, wala si mwanadamu hata aseme uongo. Ikiwa amesema atatenda. Mkamate kwenye neno lake. Nataka niutangazie ulimwengu kwamba Yesu ni Mungu.